Mgombea mteule wa nafasi ya urais kwa tiketi ya chama cha ACT Wazalendo Luhaga Mpina sasa yuko huru kuendelea na mchakato wa uchaguzi baada ya chama chake kushinda kesi dhidi ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC na mwanasheria mkuu wa serikali. ACT Wazalendo kilifungua kesi hiyo katika Mahakama Kuu Masjala Kuu ya Dodoma kupinga uamuzi wa tume ya uchaguzi kumwondoa katika kinyang'anyiro cha uchaguzi baada ya msajili kudai uteuzi wake ulikiuka katiba, sheria na kanuni za chama hicho. Peter Mwangangi na taarifa zaidi.
Nderemo na shangwe vilitawala viunga vya mahakama mara tu baada ya kumalizika kwa kesi. Wafuasi wa ACT Wazalendo walijaza karibu vyumba viwili vya mahakama hii walipofika kufuatilia mwenendo wa kesi hii. Katikati ya matumaini hafifu na muda wa uchaguzi kusonga, ushindi ukapatikana.
Wanaotaka mabadiliko, kiongozi wa mabadiliko anakuja, na ni msisononeke siku zimepungua, na msisononeke kwamba siku zimepungua. Hata kama zingekuwa zimebaki siku 15, uchaguzi huu unaenda kushinda kwa kishindo, na chama changu kinaenda kushinda kwa kishindo.
Chama cha ACT Wazalendo sio chama kinachofanya kazi kwa mizaha. Ni chama kinachofuata kanuni zake, miongozo yake, na ilifanya kila liwezalo kwa kufuata utaratibu kuhakikisha kwamba kinapata mgombea bora wa urais, mgombea ambaye anasubiriwa na wananchi wa Tanzania.
Hii imekuwa safari ndefu kwa Mpina baada ya kunyimwa kwanza kugombea ubunge na chama chake cha zamani, Chama cha Mapinduzi CCM. Lakini safari nyingine ndiyo kwanza inaanza ya kampeni dhidi ya mgombea wa CCM ambaye miezi michache tu iliyopita alikuwa mwenyekiti wake. Tangu akiwa CCM, Mpina alijulikana kwa kukikosoa chama hicho. Sasa kurudi kwake katika kampeni na uchaguzi wenyewe kunatarajiwa kuongeza joto la ushindani. Hata hivyo, wengi wanasubiri kuona ushiriki wake utabadilisha vipi upepo wa uchaguzi mkuu wa mwaka huu, kuanzia kampeni hadi matokeo ya kura hapo mwezi Oktoba.